Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wasahbihi wasallam. Tunakukaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu tulivyoanza toka mwezi mtukufu wa Ramadhani ulivyoanza mpaka hii siku hii ya leo. Leo ni vipindi maalum kabisa, vipindi vya mwishoni mwishoni kabisa vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunazungumza kuhusiana na maandalizi ya Eid al-Fitr, yani ni Eid baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha. Sasa wewe kama mtazamaji wangu ambao umefuatilia kuanzia mwanzo, ninaamini kama utakuwa umefuata kanuni hizi tulizozungumza toka tumeanza vipindi vyetu hivi mpaka siku hii ya leo, utakuwa umefaidika na sisi, na tunaamini kabisa Ramadhani yako itakuwa imekufaidisha sana katika mwili wako. Kwa hiyo tunapoingia katika Eid al-Fitr, tunatamani tukueleze tu kwamba haya uliyoyapata katika mwezi wa Ramadhani tunahitaji, tunatamani uyaendeleze baada ya mwezi wa Ramadhani. Kama umeweza kupungua kilo 2, kama umeweza kupungua kilo 3, kama umeweza kupungua kilo 4, tunataraji hii hali iendelee, uweze kuwa hivi, upungue uzito wako, usiendelee kuongea uzito, kwa sababu uzito ukiongezeka una madhara makubwa kama ambavyo tulivyozungumza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo uendelee kumaintain hii hali, yaani usiongezeke uzito, uzito wako uendelee kupungua kama wewe ulikuwa ni mtu mzito sana, na kama uzito wako ulikuwa sio mzito, sio sana, ulikuwa ni hali ya kawaida, uendelee kumaintain hii hali yako ya afya yako, kwa sababu uzito una madhara mengi katika mwili wako na maradhi mengi yanakuja kutokana na masuala ya uzito. Kwa hiyo katika kujiandaa na kufuturu, yani kutaka kujiandaa na kufungua, yani kwa maana ya kwamba kuanza kula mchana baada ya Ramadhani kuisha, ni vizuri sana siku ya kwanza katika siku ya Eid al-Fitr ujiepushe na kula sana. Usije ukala mpaka ukapembewa, usije ukala mpaka ukasikia tumbo lime tight. Kula kidogo, kwa sababu kwanza mwili wako umeutengeneza katika mazingira ambayo umekwisha zoea kutokula sana. Kwa hiyo umefika katika mwezi, katika kipindi hiki cha Eid, basi wewe usije ukala sana, kwa sababu ukila sana unaweza ukasababisha madhara katika mwili wako. Kila kitu kikizidisha katika maisha yako kina madhara yake. Kwa hiyo hata kula sana katika sikukuu hii ya Eid pia inaweza kukuletea madhara makubwa katika mwili wako. Kwa hiyo tunakushauri kwamba katika vitu ambavyo ni muhimu sana kuzingatia katika siku ya Eid ni kujiepusha kula sana kwa sababu tu kwamba unasherehekea siku ya Eid. Hapana. Kula kwa wastani, kula kidogo, kula vyakula ambavyo ni vizuri, vyakula ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku vikiwa ni vizuri na vitamu, lakini jiepusha kula sana, kwa sababu kula sana kunaweza kukuletea madhara katika afya yako. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana la msingi la kuzingatia. Lakini baada ya hapo, naomba nikutane na wewe kesho nikwambie, baada ya kuwa umefungua mwezi wa Ramadhani, ni muhimu sana kuendelea kumaintain vile vitu ambavyo tumevizungumza katika mwezi wa Ramadhani ili maisha yetu yaweze kuendelea vizuri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani